Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam Derby, miamba miwili, timu mbili za nyota tano. Nazungumzia Azam Football Club wakiwa ni wageni wa Young Africans Mabretes, nyota wawili wa kule Zanzibar. Ni live kutoka uwanja Mkapa, Dar es Salaam. Kwa kawaida ikiwa ni Jumatatu njema kabisa, Nasro Idrisa Father, mwenyekiti wa Azam Football Club, cheza mechi mbili zilizopita. Mara hii yuko dhidi ya timu yake ya zamani, ikiwa ni mechi yake ya pili dhidi ya Yanga akiwa Azam Football Club. Walipoteza mchezo pale katika soka la Afrika na kule Kenya. Yuko hapa. Mwamuzi ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Jao ameanza na Dickson Job upande wa kulia, Joyce Lomalisa Mtamba la kushoto. Walinzi wawili wakati ni Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca. Clement Mzize akiwa mshambuliaji kule mbele. Laini ya watatu nyuma ni Azizi Gijiara na Suleiman Abdul Sapu ambaye amekuwa ni kama mzimu unaomtisha sana Gijiara, amemwadhibu mara kadhaa katika mechi ambazo wamecheza kuanzia Miguel Gamondi, wao mwita mtaalam Master Gamondi, kocha raia wa Argentina Yusufu Dabo akiwa ni kocha msaidizi wa Azam Football Club. Baka mchezo wa mwisho alicheza nusu fainali ya Ngao ya Jamii pale Tanga, Yanga wakishinda magoli 2-0. Lakini mchezo wa mwisho msimu uliopita ni fainali ya Azam Sports Federation Cup pale Gijiara. Leo bila shaka anamkumbuka vyema kabisa Abdul Suleiman Sop. Leo mambo yatakuwaje? Lakini ukimtazama goalkeeper wa Azam Idris yuko vizuri kabisa. Hujambo, karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, hekalu la soka la Sidibe. Weka cross katika nafasi, cheza Nondo Mwamnyeto, El Capitano wakiwa wamezizwa zizwa, cheza sasa kuitafuta nafasi, lakini ilikuwa ngumu kwa Yusuf Dabo, kocha wa Azam Football Club. Bakari Zize anamwekea Profesa Pacome Zouzoua, Maxi Mpia, Max Mpia Nzengeli, what a strike! Ilikuwa ni surprise kwa goalkeeper Idris Abdullahi, sentimita chache Pacome Profesa Boli anamwekea waziri wa kazi maalum wa IS Manyema. Pasi sasa kwa Ibrahim Abdullah, Ibrahim kwa Azam FC, yuko Mudathir Yahya kwa Yanga na Ibrahim Abdullah ni miongoni mwa wachezaji ambao ni elite and top. Yahya Abbas Zanzibar greatest. Ukiangalia nywele zilia na boli inapigwa hapa. Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, Master Aziz! Mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki anaonyesha kiwango bora na kuwaambia Watanzania kwamba yeye ni mfalme kutoka Ouagadougou aliyetikisa ASEC Mimosas Ivory Coast Abidjan. Mara hii yuko Dar es Salaam katika hekalu la Lupaso akifanya vitu vikubwa, akifanya maajabu mapema kabisa. Stephane Aziz Ki anawaambia Azam, sisi sio milima, tutakutana na wameshakutana Cathedral ya soka la Tanzania. Anasema sisi ni people, tutaonana. Wameshaonana Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hakika nawatingisha Azam, tobo imepigwa, bonge la tobo. Idris Abdullah amepigwa tobo, ni classical goal, international goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou. Stephane Aziz Ki anafanya uwanja wa Mkapa unatabasamu kwa wananchi. Idris anaangalia wapi mambo yametokea, kapigwa pale pale kwenye wazee wa pira ice cream. Jibril Sila, Jibril Sila bado katika njia, anaachia pasi ile, kimtafuta kwenye njia Faisal, anamtafuta Jibril Sila. What a goal! Jibril Sila, nyota raia wa Gambia.
Nyota wa zamani wa Casablanca, Raja Morocco, anapiga bao kali kabisa, mshale umepita shwa. Djigui Diarra, screen protector, hakuona na protect imepasuka. Azam wanasawazisha bao dakika ya 19 ya mchezo, naye anakuna kipara kwa raha zile. Yusuf Dabo, Jibril Sila amepiga katika engo, Djigui Diarra amejaribu kwenda, bila shaka ameumia mbavu tu pale, hakuweza kuona zaidi ya manyoya tu, tayari ameshaliwa. Jibril Sila, bao kali kabisa, bao ice cream tena strawberry au Faisal anamwekea sasa Prince Mpumelelo Dube, ameingiza Mzize anamwekea Mudathir Yahya Abbas, Mudathir Yahya kweli, good defending. Ukisikia kuvumbi na jasho ndo hii. Idris Abdullahi, he is the hero for the second time. Lusajo cheza Aucho, James Akaminko anamwekea Sop Abdul Suleiman, Mzize sasa, Mzize Clement Mzize, Jibril Sila yena alomaliza Jibril Sila kwa dakika 5 kwenda 45 za kuhesabu. Heavyweight clash, Dar es Salaam derby inamiminwa cross tamu kama vanilla. Abdul Suleiman anateleza sasa, Prince Mpumelelo Dube katika nafasi ile, Faisal Salum bado anajipanga tena. Faisal anaweka pasi kwenye shimo lile, akielekeza wakati Joyce Nomali. Faisal Salum Failasufi anawakumbusha mashabiki wa soka Azam, anajaribu kutafuta time. Dabi ya Dar es Salaam, mechi yenye hadhi ya nyota 5 na wanaocheza katika eneo lao ni Yanga Tanzania. Alikuwa pressed na Abdulkarim Nondo Mwamnyeto. Ina Estadio de Benjamin Dibe. Hii ni moja kati ya sefu nzuri kabisa hii ya Idris Abdullahi. What a save! Ni classical save, na hii ni ya Djigui Diarra, the best goalkeeper msimu uliopita, goalkeeper bora, na akaisave na kukumbusha kwamba I'm the best. What a save! Na hii ni mechi ya nyota 5. Idris Abdullahi akiwa ameruhusu bao moja, no clean sheet kwake katika dakika 45 kama ilivyokuwa Djigui Diarra. Ni Dar es Salaam, ni Maghrib, pwani ya mashariki mwa Tanzania, na hii ni NBC Premier. Akamwekea mguu Bakari Nondo Mwamnyeto. Angalia katika engo hii, hakwenda kucheza mpira, mwamuzi akawa ameiona kwa karibu, anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamnyeto anakwenda kuzungumza na Sila, kaka, nimekufanyia foul kweli? Sila akwambia ndio. Mbona sio foul bwana? Akwambia referee kasema ni foul. Na ukitazama katika picha zile za marejeo, Bakari Nondo Mwamnyeto hakwenda kucheza mpira, ni mkwaju wa penalty. Yuko pale Prince Mpumelelo Dube kuambia Djigui Diarra, rejea golini, rejea golini. Djigui Diarra bila shaka naomba dua, nini kinakwenda kutokea? Ni one against one. Prince Mpumelelo Dube, huu ni smiling killer, muuaji anayetabasamu. Ukiangalia sura yake ni kama ya mama yake tu, mpole hivi, anatabasamu muda wote. Muuaji anayetabasamu atafanya nini dhidi ya golikipa bora wa NBC Premier League? Prince Dube ameshamuua Djigui Diarra. Prince Mpumelelo Dube anabadilisha scoreboard, palipo na moja ni Yanga, palipo na mbili ni Azam. Hashim Ibwe, ofisa habari, anasema hapa hapa tutauana. Mashabiki mchanganyiko wa Azam Football Club na wengine jezi za Simba, bila shaka wanakonga nyoyo kutokana na penalti bora kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza foul dhidi ya Jibril Sila.
Aliiona Djigui Diarra, lakini kasi ya shuti lile ni kama bomu limepigwa, ni kama mkuki wa moto ndani ya moyo wa Djigui Diarra. Screen protector hana cha kufanya. 1-2, Dar es Salaam Derby live live Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi wako nyuma, walianza assist moja kwa maana pasi ya goli, hii ikiwa ni mechi ya tano anacheza kati ya mechi sita. Prince Mpumelelo Dube, Lusajo Mwaikenda anakwenda kurusha mpira ule. Jibril Sila anajaribu kuingia ndani kule, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Referee Ahmed Arajiga anasema ni mkwaju wa penalty. Azam FC wanapewa mkwaju wa penalty baada ya Jibril Sila kuchezea foul kwa mujibu wa referee Ahmed Arajiga. Yupo chini Jibril Sila, mfungaji wa bao la kwanza, na referee anasema vipi, uko sawa sawa? Aliingia ndani Jibril Sila, Mwamnyeto alishindwa kucheza mpira ule, akamwekea mguu Bakari Nondo Mwamnyeto. Angalia katika engo hii, hakwenda kucheza mpira, mwamuzi akawa ameiona kwa karibu, anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamnyeto anakwenda kuzungumza na Sila, kaka, nimekufanyia foul kweli? Sila akwambia ndio. Mbona sio foul bwana? Akwambia referee kasema ni foul. Na ukitazama katika picha zile za marejeo, Bakari Nondo Mwamnyeto hakwenda kucheza mpira, ni mkwaju wa penalty. Yuko pale Prince Mpumelelo Dube, anamwambia Djigui Diarra, rejea golini, rejea golini. Djigui Diarra bila shaka naomba dua, nini kinakwenda kutokea? Ni one against one. Prince Mpumelelo Dube, huu ni smiling killer, muuaji anayetabasamu. Ukiangalia sura yake ni kama ya mama yake tu, mpole hivi, anatabasamu muda wote. Muuaji anayetabasamu atafanya nini dhidi ya golikipa bora wa NBC Premier League? Prince Dube ameshamuua Djigui Diarra. Prince Mpumelelo Dube anabadilisha scoreboard. Palipo na moja ni Yanga, palipo na mbili ni Azam. Hasim Ibo, ofisa habari, anasema hapa hapa tutauana. Mashabiki mchanganyiko wa Azam Football Club na wengine jezi za Simba, bila shaka wanakonga nyoyo kutokana na penalti bora kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza foul dhidi ya Jibril Sila, aliiona Djigui Diarra, lakini kasi ya shuti lile ni kama bomu limepigwa, ni kama mkuki wa moto ndani ya moyo wa Djigui Diarra. Screen protector hana cha kufanya. 1-2, Dar es Salaam Derby live live Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wananchi wako nyuma, walianza kuongoza, Azam wakasawazisha. Free kick ya kumtoa jasho Idris, 2-2, 2-2, Dar es Salaam Derby, clash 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 ya heavyweight clubs. Mchezaji hali kuliko wote hivi sasa na NBC Premier League, Idris anawaambia sisi ni people, tutaonana na kukamatana. Anatunguliwa Ballistic Messiah, Dr. Mpira akamwekea Stephane Aziz Ki, the master key magician, mtu kutoka Burkina Faso Ouagadougou, anamchinja Idris na panga lenye makali makali, anajaribu kudaifu kucheza mpira ule, anaambulia vumbi tu, anaambulia tope tu. Hii ni fantastico kutoka kwa magician mwamba kutoka Ouagadougou.
Begging for it, begging for it.
Yes, leo hii mchezo mkubwa utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni NBC Premier League na ni Dar es Salaam Derby ambayo inakutanisha timu ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Ni majira ya saa 12 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Leo hii nyasi za kwa Mkapa basi zitakuwa na shida kweli kweli kutakujua basi ni nani ambaye ataibuka na mshindi katika mchezo wa leo. Kumbuka kwamba timu zote mbili zinawania kutafuta pointi tatu muhimu, kwani zote kila mmoja anatamani kwenda kuwa kileleni katika msimu wa NBC Premier League ambao kwa sasa unashikiliwa na klabu ya Simba Sports kutokea pale Msimbazi jijini Dar es Salaam, ambao wao tayari wamecheza michezo mitano na wameshinda michezo yote mitano wakiwa na jumla ya pointi 15. Ebana, kubwa ni kuhusiana na Feisal Toto ambaye pamoja na yani Kibangala atakuwepo katika kikosi ambacho wanaenda kucheza dhidi ya waajiri wao wa zamani ya Africans, wote wakitamkwa kufanya vizuri kutokana na kweli kwamba Faisal tokea ametokea Young Africans kujiunga na Azam FC bado hajawahi kucheza mchezo wote dhidi ya Young Africans. So